1, 3. Kuna mtu aliyefika? Tusome 1, 2, 3.
Mungu akasema.
Rudia kwa sauti tena.
Mungu akasema.
Mungu akafanyaje? Mungu akasema. Ehe.
Iwe nuru.
Ehe. Mungu akasema iwe nini? Na ikawa nini? Asangalia, Mungu anaumba nuru kwa neno. Hajachukua taa, hajachukua betri, hajachukua sijui sola, hajachukua generator. Amesema iwe nuru na ikawa nini? Nuru ilitokea. Asili yake nuru ni neno. Unavyoona tunaweka hizi taa zinawaka, taa za umeme, sijui tunanunua majenereta, tunafunga taa za kisasa kwenye majumba yetu, lakini chanzo chake, asili yake ni neno. Mungu akasema na iwe nuru. Nuru kazi yake nini? Kukimbiza giza. Tunaweka taa ili ifanyaje? Iondoe nini? Giza. So asili ya nuru yoyote unayoiona, iwe ya taa, iwe ya umeme, iwe ya sola, iwe ya generator, asili yake Mungu alianzisha kwa neno. Kama Mungu alitamka neno, giza liondoke. Hali kadhalika kwenye maisha yako, kwenye giza kutaondoka hilo giza kwa sababu ya nini? Neno unalojitamkia. Tell your neighbor, maneno unayotamka yanaweza kuleta nuru au giza. Naongea na watu hapa. Naongea na watu. Utaona kuna maandiko kadha wa kadha. Nataka nikuonesha hapa kadha wa kadha inaonyesha Mungu akasema. Mstari wa 6, twende mstari wa 6. Anasemaje?
Mungu akasema.
1, 2, 3 kwa sauti.
Mungu akasema.
Mungu akasemaje?
Na liwe anga.
Ehe. Mungu akasema na liwe anga. Twende mstari wa 9, 1, 2, 3.
Mungu akasema.
Ehe.
Maji yaliyo chini.
Angalia mstari wa 3 Mungu akasema. Mstari wa 6 Mungu akasema. Mstari wa 9 Mungu akasema. Mstari wa 14 soma 1, 2, 3. Sauti yako haitoshi. Mstari wa 14 Mungu akasema. Mstari wa 24 soma.
Mungu akasema.
Mstari wa 24 soma kwa sauti. Mungu akasemaje? Mungu akasema nchi na izae. Na kama Mungu alivyosema ndivyo nchi ilivyozaa. Kama Mungu alivyosema ndivyo nchi ilivyofanya. Kinywa cha mtu yoyote kina uwezo wa kuumba kitu na hicho kitu kikatokea, kwa sababu kila kinywa kinaumba. Mungu akasema iwe nuru, ikatokea nuru. Ilipotokea nuru kukawa na maji. Maji yametapakaa kila sehemu, nchi kavu haionekani. Biblia inasema Mungu akasema na liwe anga likayatenge maji ili nchi kavu ionekane. Ikawa hivyo. Kila alichokisema Mungu kilifanyaje? Kiliexist, kilitokea. Hii inaonyesha kwamba tuna nguvu kwenye vinywa vyetu. Na wengi mnasema hapa, nina Mungu ndani, nina Mungu ndani. Huyo Mungu uliye naye ndani ndiye Mungu aliyesema iwe nuru, ikawa nini? So kwa sababu haumtumii huyo Mungu kwa kinywa chako, ndio maana kwenye maisha kuna nini? Kuna giza. Am I speaking to somebody? Naongea na mtu hapa. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Na kila alichokisema ndicho kilichokuwa. Kila alichokitamka ndicho kilichofanyika. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Unaweza ukakimbia hapo chapu. Mwanzo 2:18. Mwanzo 2 mstari wa 18. Mwanzo 2 mstari wa 18. Are you there? Tusome 1, 2, 3.
Bwana Mungu akasema.
Bwana Mungu akasema.
Si vema huyu mtu awe peke yake.
Umeona? Angalia, Mungu anataka aumbe mtu, lakini kabla ya kuanza process, mchakato wa kuumba huyu mtu, lazima neno litangulie kwanza. Bwana Mungu akasema na tufanye mtu. So kinaanza kwanza neno, halafu nafuata mchakato. Biashara unataka uifanye huwa linaanza kwanza neno, inafuata biashara. Ndoa unataka uingie huwa linaanza kwanza neno, inafuata ndoa. Uponyaji unaotafuta huwa Biashara linaanza kwanza neno, inafuata biashara. Sijui kama naongea na watu. Kila unachokiona kinabebwa na msingi wa tamko fulani. Kila ambacho unaona kinatokea kiwe kizuri ama kibaya, kilianza na nini? Vita vya Ukraine na Urusi havikuanza vita kabla ya nini? Yalianza maneno kwanza. Wapiganao hawawezi kufikia kwenye step ya kupigana bila kuanza na nini? Maneno. Yanaanza maneno kwanza, wanafuata kwanza kupigana. Yanaanza maneno kwanza, wanagombana. Wanaanza maneno kwanza, wanachukiana. Wanaanza maneno kwanza, wanaachana. Wanaanza maneno kwanza, kila kitu kinaharibika. Maneno kwanza. Baraka inaanza na neno kwanza. Healing inaanza na neno kwanza. Blessing inaanza na neno kwanza. Kila kitu kinaanza na nini? Na neno. Hayo maneno ambayo unayatoa. Usijitamkie vitu negative kila siku. I pray for you, kinywa chako kifanyiwe tohara, kisiwe kinywa cha kutamka mabaya tu. Hata kwenye ule wakati mbaya unahisi kwamba huu ni wakati mbaya kwangu, usitamke mabaya juu yako. Usijilani mwenyewe. Am I speaking to somebody? Unaona these times, huu muda hapana, ni wakati mbaya sana kwangu. This season ni wakati ambao umebeba maumivu, lakini usijaribu kutamka mabaya. Unaumwa, usitamke kufa, tamka kufanyaje? Uzima. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Usitamke mabaya, mauti, kifo, nitakufa, siwezi kuishi, sitokuwa na kazi tena. Acha wapige vita wanavyojua, lakini unajua mimi kazini nipo. Am I speaking to you? Naongea na watu hapa. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Mwanzo 3:22. Mwanzo 3:22. Mwanzo 3:22. Ushafika? 1 2 3 tusome.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu.
Thank you. Ishia hapo. Bwana Mungu akasema. Bwana Mungu akasema. Rudia tena, Bwana Mungu akasema.
Bwana Mungu akasema.
Sema tena, Bwana Mungu akasema.
Bwana Mungu akasema.
So kila ambacho tunakiona hapa duniani, wana wa Mungu, asili yake ni neno. Chanzo chake ni neno. Kilichofanya kikatokea ni neno. Hata wewe kuwepo hapo sasa hivi ulianza na nini?
Neno.
Ninaamini kabisa utakubaliana na mimi. Hiyo kazi unayoifanya leo ukuipata hivi bila neno. Sijui kama niko sawa au ninakosea. Hiyo kazi unayoifanya ulianza na nini? Ulianza kusema I wish nipate kazi sehemu fulani. Alright? I wish niende nikaajiriwe sehemu fulani. Ukachukua hatua. Lakini kabla ya kuchukua hatua ulianza na nini? Neno. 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 Unatamka nini? Unasema nini? Hicho ndicho ambacho kinamata. Kila unachokiona asili yake ni neno. Kitabu cha Yohana 1:1. Kitabu cha Yohana 1:1. Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kila ambacho nakiona asili yake kilianza na neno la Mungu. Twende kwenye Yohana 1 mstari kuanzia wa kwanza. Are you there? Soma 1 2 3.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Sauti yako ni ndogo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwapo nini? Ehe.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwako kwa Mungu, kwa nani? Kwa Mungu. Ehe.
Naye neno alikuwa Mungu.
Ehe.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ehe.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Sema kwa sauti hapo.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Vingapi vilifanyika kwa huyo? Vingapi? Tunavyoviona vyote vilifanyika kwa nini?
Anasema hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo. So vyote, magari, sijui nyumba, sijui nini, sijui ndoa, biashara, mitaji, vyeo, umaarufu, sijui nini, ubora, sijui akili, vipawa, karama, vyote vilifanyika ndani ya neno. Hapo mwanzo alikuwepo neno. Kabla ya kitu chochote, kabla ya jambo lolote, kabla ya kuonekana kitu chochote kwenye uso wa dunia, lili exist neno kwanza. Lilitokea neno hapo mwanzo, maana kulikuwa hakuna chochote. Likawepo nini? Neno. Haikuwepo kazi unayoifanya leo, lilikuwepo nini? Neno. Haikuwepo biashara unayoifanya leo, lilikuwepo nini? Neno. Haukuwepo udaktari unaosomea, lilikuwepo nini? Neno. So tunaamini hata kwenye elimu yako, kwenye kazi yako, kwenye taaluma yako, tukitanguliza neno kuna mafanikio mbele yako. Kwa sababu mwanzo wa kitu chochote kilianza nini? Neno. Bosi wako anakuchukia kwa sababu kuna maneno amepewa na mtu. Sijui kama naongea na watu leo. Naongea na watu hapa. Naongea na watu. Unaweza ukaachishwa kazi sio kwa sababu huna akili, sio kwa sababu hufanyi kazi, sio kwa sababu hupendi. Kuna mtu amepeleka nini? Maneno. Ni maneno ndio yanayoharibia watu kazi. Ni maneno ndio yanaharibu ndoa za watu. Ni maneno ndio ambayo yanasababisha watu wanakufa. Kuna watu wamejiua. Kuna watu wamejinyonga, wamekunywa sumu. Kuna watu wamejitundika. Mnakumbuka juzi kati hapa kijana alijitupa gorofani pale. Ukiuliza yule kijana, ukiutafuta kujua kiundani, utagundua kuna maneno yalianza ndani yake. Akaona option pekee ni kujiua. Watu wamejiua, watu wamekatishwa tamaa na kukata tamaa, watu wameacha kazi kwa sababu ya nini? Maneno. Watu wameacha kusali na kuabudu kwa sababu ya nini? Maneno. Na hata kuna wengine hapa mna maneno na mmeokoka, yani utafikiri mashetani. Mna maneno. Mmekatisha watu tamaa kusali, kuabudu. Maneno, vinywa. Sika naongea na watu hapa. Kuna watu walikuwa wanaomba, wameacha kuomba kwa sababu ya nini? Maneno. Hakuna uchawi mbaya kama maneno. Maneno. Yaani kuna watu kazi yao kuzunguka huku kumchafua mtu, kuzunguka huku kuongea mtu, kuzunguka huku kuambia huyu, kuzunguka huku, just like that. Maneno yamedestroy watu, yameharibu watu, yanakatisha tamaa watu, yanarudisha watu nyuma. Kwa sababu ya nini? Maneno. Mwambie mwenzako, hivi unatamka kitu gani? Unatamkia nini wengine? Unawasemea nini wenzako? Halo? Halo? Tumia kinywa chako vizuri. Usije ukafikiri kwenye maisha. Usije ukafikiri kwenye maisha utakuja kufanikiwa, utakuja kupendwa, utakuja kubarikiwa kwa kumchafua mwingine. Unapoteza nyota yako. Hata mhubiri yoyote ambaye anasimama madhabahuni anamchafua mwingine ili apate watu, huchafuka yeye na kupoteza watu. Mfanyabiashara yoyote anaitukana biashara ya mwingine ili ya kwake ifanye vizuri, ya kwake inachafuka, ya anayemtukana huwa inatakasika. Ukianza kunitukana mimi, unanipa umaarufu, halafu wewe unapoteza watu, kwa sababu watu wanaacha kuwa active na wewe, wananifuatilia mimi wanijue ni nani. So mtu anayekutukana anakuletea followers. Ndio maana kuna wakati ukiona mtu anakutukana, anakusemea mabaya, mshukuru Mungu kwa sababu anakuletea viewers. Anawatoa kwake, anawahamishia. Hello? Hello? Ukiona umeposti kitu chako, mtu Wanamwacha yeye, wanamfuata nani? Anayetukanwa. Sijui kama unanielewa. Usimnyamazishe mtu anayekutukana, mwache. Anakujazia. Ukiona unaposti kitu kinapendwa na watu wote, hautafika mbali. Ila ukiona unaposti kitu, kuna jitu linakuja, nguo yako sijaipenda, ndio siku ambayo utaongeza watu wageni wapya wanne. Ngoja tuangalie na posti za chini anavaaje, wataanza kufuatilia. Mbona anavaa vizuri? Mbona yuko vizuri? Wana like ta rafiki umeongeza. Ukibaki na hao watatu wanasemaga you are so nice, you are beautiful. Wako watatu, kifungo hicho. Lazima upate kashetani kamoja kenye akataki. Umependeza ila viatu umeboronga. Mtu anaanza kuangalia posti iliyopita alivaa viatu vya rangi gani, anaona vyekundu, vyeusi, maana sehemu nyingine huko peku mguu unawaka. Nimependa staili zake, ana click pa, amekulike. Yule haters amekuongezea followers. Hello? Hello? Ndio maana ukitaka ujulikane, hata kama unaimba afu watu hawakufuatilii, imba hata kituko tu. Hamjamuona Steve Mweusi kaimba tu, hicho kimlio kimeenda viral dunia nzima mpaka wa China. Hamna hata kinachoimba na dunia nzima, hata wewe mwenyewe hapo unacho. Alafu mtu anasema ameimba kwa hisia. Hisia gani ile? Wewe unashindwa kufanya, piga miayo uone. Nenda studio piga miayo. Kitu kimekubali pa. Watu wana edit voice, mtu huyo umetoboa. Steve Mweusi kanunua AC, kanunua gari mbili kwa sababu ya wewe uwezi.